Na mpenzi mtazamaji, hapa tuko na producer anaitwa K.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Bana poa.
Sana.
Sana kabisa.
Ah, baba nimesikia vitu vyako humu ndani.
Shukrani sana.
Ah, nimesikia una mkono bro.
Shukrani sana.
Unapiga kinanda?
Yote ni kazi ya Mungu.
Eh?
Yeah.
Ah, unasikia umetokea Dar es Salaam.
Ndio, yeah.
Karibu sana Arusha.
Asante sana.
Ama hapa ni Kilimanjaro, si ndivyo?
Asante sana. Yeah.
Unajisikiaje kuwepo kufanya kazi pamoja na mtu wa Mungu au wa Masai? Unaona changamoto yako ni ipi? Kwa sababu bila shaka wewe sio Masai.
Cha kwanza nafurahi sana kwa sababu kuna flavor tofauti nimeipata, kwa sababu hii flavor Dar es Salaam hamna, na waga watu wanaitafuta sana, ingawa sikisikii, lakini zile melody zao zinakuwa zinanigusa sana, umeona. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu Masai ni binadamu tu kama sisi, umeelewa. Lakini kwa huyu nikimzungumzia Paulo ni mwimbaji tofauti. Yaani Mungu kampa uwezo, unaweza ukafanya uka modify kufanya kitu chochote kile, au ukimpanga hebu tufanye hivi, basi na yeye anakuwa yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza nimemshukuru Mungu, na pia nashukuru pia kwa mapokezi yake mwenye nilipokuja vile vile. Lakini nafikiri ni msanii mzuri na changamoto sikutani nazo zozote, kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa of course. Ninapofanya naye kitu mwenye anapenda.
Okay. Ah, hakuna changamoto huwa labda ukimwambia labda tufanye hivi anakuwa na idea yake tofauti, hampishanagi kwenye idea labda.
Aisee, hapana. Yaani Paulo unaweza ukafanya kitu ukampa, alafu yeye akaongezea kitu kikawa, yani ukashangaa, yani kwamba unajua mtu mwenye vocalist, Paulo ana vocalist. Kwa hiyo mtu mwenye vocalist huwaga sio mtu wa kusumbua, kwa sababu ni mtu ambaye anaufahamu muziki. Ni bora ningepo labda nimemkuta mtu ndo anaanza, lakini ni mtu tayari alishakuwa na fan base ya watu ambao wamependa kazi zake. Kwa hiyo nilimkuta akiwa yuko kwenye ile, yani yupo katika muziki wake. Kwa hiyo mimi nimekuja tu sasa hivi tuna modify kupeleka sehemu fulani.
Mnauongezea nguvu.
Ya, tunauongezea nguvu ya.
Ah, tunafurahi sana. Tunafurahi sana kuona mnafanya kazi nzuri. Mimi nimefurahi sana, lakini nimeona anafanya maendeleo makubwa sana. Unamshaurije?
Unajua siku zote mtu akiwa anafanya maendeleo ukamshauri vibaya. Kwa mimi namshauri vizuri, na ndio maana mpaka tuna vitu vingi sana, vingine tuweze tukaviongea, lakini next time mtakapokuja mtakutana na vitu vingi. Lakini kwa hapa tulipofikia, umeona najaribu pia kumshauri vitu vingi, na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi, umeona maana tulikuwa tunatumia hata PC, tumekuja tumeshusha Apple, na bado kuna Apple nyingine tena zinakuja, kwa sababu tena production kuna vitu ambavyo inabidi tuongeze kwa sababu hii production iwe imekamilika. Lakini mpaka hapa tulipofikia ni sehemu nzuri, kwa sababu unaupata mziki yani ule ule, kwa sababu Dar es Salaam na huku nimekuja kutengeneza tu tofauti, kwamba hata leo unapochukua kazi ya msanii wa Dar es Salaam ukaweka na kazi ya waimbaji wa huku, viwe vinafanana. Lakini ingawa nilikuja niliona mapungufu mengi sana kwenye production za wenzangu, ingawa sijawahi kutembelea, hawajawahi kunitembelea, lakini si unajua muziki ipo, nimeikuta. Kwa hiyo najaribu na mimi kukaa kusikiliza, kuangalia mapungufu na mimi nifanyeje, umeona. Kwa hiyo mimi nafikiri vitu vingi sana tunashauriana na Paulo ili kuboresha studio.
Yes, kwa sababu unajua wanasema mtu akiwa anashauriwa vizuri anafanya vizuri.
Yeah.
Sisi tunakushukuru sana kwa sababu umemshauri vizuri mpaka hapa alipofikia. Tunamwona anakaa na mawaziri kule, anaalikwa, tunaona anaalikwa na marais, hata hayati Magufuli marehemu alishawahi kumpa na zawadi nafikiri.
Yeah, kweli. Kweli, kweli. Ndio.
Na
Naona kwamba tunaenda mbali, yani kuna mapokezi mazuri juu ya kazi zetu, umeona? Yeah.
salute sana kwa Siria Vision na producer, wewe ndo chungu, yani wewe ndo kila kitu hapa, kwamba wewe ukipiga vibaya unakuwa umeharibu, lakini tunaona unapiga vizuri, na ndio maana Siria leo mpaka tumekuja kumtafuta.
Yeah, ni kweli. Yeah, nishadondosha jahazi. Yeah.
So hongera sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tumefika hapa, tumesikia wewe ni mkarimu mpaka ukasema wifi inunuliwe kwa sababu ya wateja.
Asante sana. Asante sana. Yeah, unajua mteja mfalme. Lazima mteja umuhendo. Kuna mwingine anaweza akaja hapa ukataka nyimbo yake labda umtumie WhatsApp, hamna bando.
Sasa inabidi muombe bwana unga wifi, ataunga wifi, nitachukua nitaweka simu nitamtumia vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeiweka pia sio kwa ajili tu ya wageni, hata kwa kazi zetu sisi binafsi. Umeona kama natumia Logic, kuna content zangu ambazo nakaa usiku na download na nini. Yeah.
Nimefika hapo jamaa ni bando langu lilikuwa linazingua zingua sijui limeisha. Akaniambia hapa usiteseke, tuna wifi. Jamaa alipowasha ile wifi nikasema ala, huku ni kwenyewe. So tunashukuru sana, nimefurahi sana. So mpenzi mtazamaji unayetazama TV yako hapo ulipo kiganjani kwako, hii ni Siria Vision. Tuko maeneo haya, tunakukaribisha sana. Ni afadhali ukajaribu kututafuta alafu tukulete kiwandani. Ukifika hapa mambo yako yanaenda moja kwa moja, kwa sababu kwanza unakutana na mtu ambaye ameadvance, amefanya vitu vikubwa. So unakutana na producer ambaye tayari anafanya vitu vikubwa vinavyokubalika. Ukija hapo ukifanya kitu kimoja kizuri na wewe unakubalika, unakuwa mtu mzuri. Karibu sana, endelea kutuangalia, endelea kukua pamoja na sisi. Karibu sana, endelea kutazama God Family TV ndani ya Mteule Rich Production. Mimi ni Samliza God Family. Instagram natumia Samliza God Family, Facebook Samliza God Family. Subscribe, like, comment na kushare. Hii hapa inakuja.